Hello, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview na mrembo ambaye unamtizama hapa. Uliwahi kuteseka kwa maamuzi ambayo uliyafanya kipindi cha nyuma, takriban miaka miwili au mitatu nyuma, na hivi sasa yanakutesa kweli kweli. Basi tupo na dada huyu ambaye anateseka na tatuu ambazo alizichora kipindi cha nyuma takriban miaka 7 nyuma, na this time tatu hizo zimekuwa kero kwa upande wake, anashindwa kupata vitu vya msingi, lakini pia baadhi ya watu wanamchukulia kama mwanamke muhuni, lakini pia watu wengine wanamuona kama mwanamke ambaye hafai kuwa kwenye mahusiano. Ana tatuu 9 mwilini mwake, ameamua kushare hiki ambacho anapitia na watazamaji ambao mnamtizama, at least mtaweza kumshauri au kumwambia chochote kuhusiana na tatuu ambazo amezichora. Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata matukio, mikasa na exclusive interview kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani tukutangazie biashara, tunakukaribisha, karibu sana uweze kujumuika na watazamaji wa Maks Media. Hello, mambo vipi?
Poa, niko mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko mzima? Okay, sawa. Tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Amy.
Unaitwa M. Okay, sawa. Umeniambia una mkasa ambao umeamua kushare na watazamaji. Issue kubwa ni kwamba hadi sasa hivi ni kwamba hauna mahusiano ambayo yapo serious, unashindwa kupata mahusiano kwa sababu ya tattoo. Tunataka tufahamu una miaka mingapi, lakini pia imekuwaje kwaje hadi ukawa na tattoo 9 kwenye mwili wako?
Na miaka 28, nimezaliwa 96. Mpaka sasa hivi na tattoo 9 katika mwili wangu. Wakati nachora tattoo niliona kama ni urembo, vijana tulikuwa tukishauriana, tukidanganyana, lakini kwa sasa nayaona madhara yake. Kwa sababu katika tattoo hizo nilizokuwa nazo mpaka sasa zimeniharibia mahusiano kwenye jamii, nadharaulika, naonekana kama muuni, kama mtu ambaye nisiyejitambua, na hata mwingine huweza kukuhisi ni mwanamke tofauti, ambaye mtu anaweza akaja kama mwanaume akakuhitaji, lakini akishaona mwili wako una tattoo anabadili maamuzi. Kwa hiyo unakuwa nakutana na changamoto nyingi haswa za mahusiano kutokana na tattoo. Kwa hiyo najutia tattoo.
Unajutia tattoo?
Najutia tattoo.
Wakati unachora tattoo vipi kuhusiana na wazazi wako? Wazazi wako walilichukuliaje? Lakini pia tunataka tufahamu wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi katika familia yetu ni mtoto wa pili. Kwetu tumezaliwa wanne na ndugu zangu. Wakati nachora tattoo haswa mama yangu na baba yangu hawakuridhika. Nilionekana kama muuni na haswa hata mama ilifikia tu hata kukata tamaa kulia. Lakini katika ujana ndio ilinipelekea kuwa hivi. Niliwahi kuolewa, nilipoachika kwenye ndoa yangu na ndipo nilipoanza changamoto. Nikawa naishi na makundi, marafiki, na ndio walopelekea kunishawishi na kuchora tattoo. Na hapo ndo mwanzo ulipoanza.
Okay. Umekaa kwenye ndoa muda gani?
Nimekaa kwenye ndoa miaka 3.
Miaka 3. Na miaka michache sana.
Kwa sababu niliolewa nikiwa bado mdogo mapema, niliolewa nikiwa na miaka 19.
Ukiwa na miaka 19. Binti mdogo kabisa.
Kwa sikufuata nililoambiwa kwenye ndoa na familia na ndugu. Niliwathamini sana marafiki na mashoga, ndio ulipelekea kuwa hivi. Nikaingia kwenye tattoo.
Kuna mtu yote ambaye alikushawishi labda ukachora tattoo?
Ndio, rafiki yangu nilikuwa nikikaa naye.
Yeye ndiye aliyekushawishi. Okay. Tattoo ya kwanza ulichora wapi na umesema na tattoo 9. Tattoo ya kwanza ulichora wapi na ulichora jina gani?
Tattoo yangu ya kwanza ni hii hapa mkononi. Nilichora, niliandika jina la mwanaume wangu, lakini pia sikufika naye mbali. Alinidanganya, baada ya miaka 2-3 akaniacha.
Uliandika jina la mume wako au mpenzi wako? Mlikuwa mmeshaoana au mlikuwa mpo kwenye mahusiano?
Tulikuwa tumeshaoana.
Mlikuwa mmeshaoana. Ulikuwa unakaa naye.
Nikachora kama kuzidisha upendo, tukikaa katika kudanganyana, lakini haikuwa hivyo nilivyotegemea.
Baada ya kuchora tattoo ya jina la mpenzi wako, yeye alijisikiaje? Lakini pia alikwambia nini?
Kwa siku ya kwanza nilivyochora, nilivyorudi, mapenzi yalikuwa moto moto, alionyesha kunijali na kunisamini na nikajiona mimi ndo mimi tena, mwanaume ndo huyu nimepata. Lakini mwisho wa siku Mambo ndo hapo alipoanza. Visa, vituko, mara kutokurudi nyumbani, kunipiga kama hapa, alama hizi unazoona ko. Ndo hapo mwanzo ulipoanza kuharibika, na pia hata wakwe zangu tena hawakunitaka tena, hawakunipenda tena. Ndo nikaanza kukata tamaa, nikadai talaka, akanipatia talaka, nikarudi nyumbani, nikaamua kuondoka kwenda kwa rafiki yangu nilikuwa nikiishi naye Ilala. Ndo hapo ndo nikaanza kuwa sasa na tattoo, kuanza kuchora, na nimezaa mtoto pia na watoto wawili pia, nao wote nikaandika majina yao kama hapa unavyoona. Hapa na hapa.
Kwa hiyo watoto wako wawili wote, lakini pia ushawaandika.
Nimewaandika wote wawili, na pia hata mgongoni kwangu pia kama unavyoona
Okay, tutaangalia ndio.
nimeandika pia kuwa namwamini baba, namwamini mama ujumbe, na nimechora kwenye mapaja, miguuni. Hivyo ni changamoto, lakini jamani, wananchi wenzangu, wasichana wenzangu, ndugu zangu, hili jambo si rahisi, si zuri, kwa sababu baada ya kuchora nimeona madhara mengi. Kwenye sehemu muhimu, hata kazi unakosa, mtu anakuona kama muone. Hata pia sana changamoto kwenye mahusiano. Ni ngumu kumpata mwanaume anayejitambua au mwanaume sahihi. Kwa na washauri vijana wenzangu au wasichana wenzangu, sio jambo zuri la kuiga. Tuachane na vitu hivi vya kuiga. Mimi nimejifunza kitu mpaka hivi naongea.
Okay, sawa. Umesema kwamba ulichora tattoo ya mpenzi wako na hiyo ndio ilikuwa tattoo ya kwanza.
Ndio.
Baada ya kuchora ndo vitimbi vilianza kwamba akaanza kukupiga na kukujeruhi kama hivyo, tumeona alama.
Na hapo ndo mwanzo ulipoanza wa mahusiano yetu kuanza kuharibika, kwa sababu yeye aliamini kuwa nampenda, nilionyesha dhahiri kuwa nampenda nikiwa macho ya watu hadharani, kwa sababu nilikuwa nampenda sana.
Marafiki zako baada ya kuona umechora tattoo ya mpenzi wako walisemaje, au kitu gani ambacho kiliongezeka baada ya hapo?
Marafiki zangu kiukweli walinicheka. Wapo baadhi katika 100%, 70% ilinicheka. Lakini sasa ndo nilikuwa nimeshachora, na kuna muda natamani kufuta, lakini pia ni gharama na pia mwili nitazidi kuuharibu. Kwa nimebaki tu kuwa nazo. Kiukweli naijutia tattoo.
Umesema kwamba marafiki zako walikucheka baada ya kuona kwamba umechora tattoo ya mpenzi wako. Walicheka baada ya kuona umechora tattoo ya mpenzi wako au walicheka baada ya kuona una tattoo nyingi?
Walicheka kwa sababu kwanza waliona tattoo nilochora mwanaume, na wakati katika dunia hii wenyewe wanavyosema Waswahili kuwa mwanaume hujazaliwa naye na au hakuna mwanaume wa peke yako. Wengine waliniambia heri ungechora hata jina la baba la mama kuliko mwanaume, amini ipo siku atakuacha. Lakini sikujali, sikusikiliza la mtu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nampenda na nilipenda hilo swala, nikaamua kuchora. Lakini pia nako kuja kuzifikiria hizi tattoo pia kama zina ushitani ndani yake. Kwa sababu nilipochora moja, kila siku zinavyozidi kwenda natamani kuchora nyingine na nyingine na nyingine. Mpaka nimejikuta sasa hivi katika mwili wangu na tattoo 9.
Tattoo 9. Ni kwamba ukichora tattoo ya kwanza unatamani kuchora tattoo nyingine.
Natamani kuchora nyingine. Yaani ninapopata tu kuwa na hela au nikifanya biashara kidogo, kazi, napokuwa na hela naenda tena kwa mchora tattoo. Yaani kama ina sumu fulani au ina ushitani fulani ndani yake.
Ulivyochora hiyo tattoo ya kwanza ni kwamba umechora ya mpenzi wako na yeye akafahamu kwamba umechora tattoo yake, mapenzi yakazidi kunoga.
Ndio. Ndio. Sana.
Baada ya hapo kuonekana kwamba anakupiga, mapenzi yenu yamekuwa hivi, kitu gani alikuwa anasema zaidi licha kwamba tayari ushachora tattoo? Alikuwa anaamini kwamba hutaweza kumwacha?
Alikuwa anaamini kuwa sitaweza kumwacha. Hilo ndio lilikuwa kubwa, na aliniona mimi ni mdhaifu kwake, japokuwa alinioa ndoa. Na mwisho wa siku hata tulipokuwa tukigombana, akawa ananiambia huwezi kuwa mwanamke sahihi, umejichola chola maneno ya kashfa hivyo. Na nikaja pia nikapata mwanaume mwingine, lakini pia nako changamoto hizo hizo. Kwa jamani, tattoo zina changamoto zake, na hata ukiingia sehemu saa hizi, mfano una jambo la muhimu, unapoenda hospitali au sehemu za serikali, watu wanakutazama. Kwenye misiba inabidi ujifunike, kuficha, yani sio jambo zuri kiukweli. Na sometimes napata wanaume wengine anakuwa anakutumia kukuchukua kama kutembea na wewe kama mapambo, kama kwenye mabani, lakini sio malengo. Anakuongopea mwisho wa siku na kukuacha. Kwa hizo ndo changamoto za tattoo, kudharaulika katika jamii na kuonekana muuni.
Mwanaume wa kwanza umesema umekaa naye miaka kadhaa, lakini pia huyu ambaye ulimchora tattoo Ulikaa naye kwa muda gani?
Nimekaa naye toka mahusiano nikiwa na miaka 19 hadi sasa nimekuwa na miaka 28.
Okay, ndio huyo wa kwanza.
Kiukweli sikufanya uhuni.
Ndio huyo wa kwanza ndio ulio.
Niliwahi kuolewa mapema sana kutokana na familia yangu na maadili yake. Sikufanya uhuni mimi. Baada ya kuachika kwenye ndoa yangu na kuchora hivi tattoo, ndo hapo sasa nilipopata marafiki, ndo kujichanganya na nikawa na mpaka sasa nipo najaribu, lakini sasa inakuwa ngumu kupata mwanaume sahihi. Hakuna mtu anayependa kuwa na tabia mbaya au kusema vibaya, ila changamoto tu za marafiki na mitihani kama hivyo unavyoona.
Tofauti na hiyo tattoo ambayo ulichora ya mpenzi wako, kuna tattoo nyingine ambayo ulichora ya mwanaume?
Hapana, ni huyo huyo tu.
Na ukikutana na mwanaume mwingine, wanakwambia nini kuhusiana na hiyo tattoo ya mwanaume?
Ukikutana na mwanaume mwingine, kwanza mwanaume kama unakutana naye vupo, anapoona jina la mwanaume mtu anaanza kukuuliza, Emi, hii tattoo ni mwanao au nani wako huyo? Utakavyojibu labda mwanaume wako. Pale pale mtu anajenga chuki, na maana hata kama mlikuwa kwenye mudi anapoteza mudi, anashindwa kukuamini. Na wengi mfano mtu ukutana naye anakwambia futa hizo tattoo, futa hiyo tattoo ya mwanaume. Kwa pia ina changamoto ya mwanaume kuona wivu, kwa nini una jina la mtu mwingine pasipokuwa na jina lake yeye. Kwa hiyo imekuwa changamoto ndio hiyo.
Anaamini kwamba ipo siku mtarudiana hata kama unasema upo single.
Ndo lazima mtu anasema anaamini kwa ipo siku mtarudiana, hamwezi kuachana. Kwa sababu mpaka mtu umeshapata maumivu na kidonda, ndio mtu anakuwa imani yake hiyo, anaona bado unakuwa muongo, si sahihi.
I say. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda kutokana na muonekano ambao upo kwamba wanapenda mwanamke mwenye tattoo, na wanakwambia nini na kitu gani ambacho kinaongezeka kwako baada ya kuona kuna mwanaume fulani labda anakupenda au ukienda sehemu fulani anapenda kutokana na vile muonekano wako, licha kwamba kwa wewe kwa sasa hivi unaona kabisa hizi tattoo zimekupotezea mwelekeo.
Kwa asilimia kubwa mimi naona wengi wanakuwa ni waongo. Ni mtu tu ambaye anakuambia sawa anapenda tattoo nini, anapenda muonekano, mkae sehemu kama kwenye hoteli mnakula, mnakunywa hivyo. Lakini asilimia kubwa ni muongo. Anapenda kuwa anatembea naye lakini sio kwa kufanya malengo. Na mimi nahitaji mwanaume wa kufanya malengo, sio tu kutembea naye, sababu dunia yenyewe sasa hivi imeisha, kuna maradhi mengi. Kwa hiyo siwezi tu kuwa natembea na mtu from nowhere pasipokuwa na future. Lakini sasa mtu anapokuona na hali, mtu anakata tamaa. Kwa anakutamani tu hivyo. Asilimia kubwa ni hivyo, na mtu hawezi kukuchukua akakupeleka labda kwa mama, baba. Changamoto zinakuwepo nyingi tunazopitia kwa kweli. Haswa kwa mimi mwenye tattoo. Sijajua wasichana wenzangu wenye tattoo, lakini kwa mimi najuta. Ila marafiki zangu siwahi kuwasikia wakijuta, na mpaka leo wanazo na maisha yao yanaendelea. Au labda kama mtu anajuta aongee kwenye nafsi yake ni yeye, lakini kwa mimi nilipokosea najuta tena sana. Na sitamani kurudia makosa, na hata kizazi changu nitakisi sana kisirudie hili swala, si jambo zuri. Kwa sababu unakosa kazi muhimu kwenye jamii. Mtu akikuchukulia muonekano kama hivi unavyoniona, mtu ukikutana naye anakushangaa na kuona muuni, kumbe wala mtu unakuwa huna tabia hizo, ila changamoto tu na mambo ya kudanganyana kama wasichana au vijana.
Anakuona muone.
Kwa ni changamoto za dunia ambazo zinatokea. Kwa sina la kuongea kwa kweli.
Kwa maana hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sipo katika mahusiano.
Umeachoka mahusiano?
Nimechoka mahusiano kwa sababu kila unapojaribu kufanya mahusiano unakuta ni kitu kile kile. Nimeamua tu kutulia, nipo tu na mambo yangu mengine. Sipo katika mahusiano. Ni kabisa.
Pole sana.
Asante.
Vipi kuhusiana na wazazi? Kwa sasa hivi wanaongea nini kuhusiana na hili ambalo wewe sasa hivi labda unajutia, au wanakushauri nini kuhusiana na hali halisi ya maisha yako?
Wazazi wangu kwa kweli mwanzo walikuwa wanaongea, lakini sasa ndo nimeshakuwa mtoto wao, hawana jinsi. Mama na baba wameongea, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kunitenga. Naenda nyumbani kusalimia, napotoka kwangu, maisha mengine yanaendelea. Ila mimi kama mimi bado ninakuwa najenga sura ya aibu napomtazama baba yangu au ninavyoenda nyumbani kusalimia katika familia. Lakini sasa ndio imekuwa haina jinsi. Sina la kufanya kaka Max, namwachia tena Mungu, maana da changamoto kwa kweli. Nimepitia changamoto nyingi sana.
Vipi kuhusiana na majirani wanavyokuona labda una tattoo, labda kuna neno lolote ambao wanakuambia na linakukatisha tamaa ambalo linakufanya wewe hadi sasa hivi ukaichukia tattoo?
Ndiyo, majirani wananiongelea sana vibaya, hasa kwenye swala la tattoo. Mtu akikuona anakuangalia anakudharau. Unapotembea, unapoenda dukani hivyo, watu wanakujadili, ambao wamenijua, wamenizoea kama nyumbani, mtu anabaki hana la kunijadili, lakini ambaye hajanizoea, mtu anakuona wa ajabu. Na hasa kama unavovaa nguo kama hivi ya singlet, na usitegemee sasa binadamu na wewe kama kipindi hiki cha joto, nitavaa nguo mingi. Ila sasa napokuwa natoka kama unaenda kwenye safari, imekuwa sasa ni mtu wa kujiziba, sio kama wakati mwanzo nilivyokuwa nikiishi. Kama unapokuwa na tatizo.
Kuna sehemu unaweza ukaenda ukajivunia kuwa na tattoo?
Ndio.
Sehemu gani hizo?
Sehemu ambazo nazoenda naweza nikajivunia kuwa na tattoo kama navyoenda kwenye mabaa, mahoteli, klabu. Huwa najivunia na nakuwa navutia haswa nikivaa.
Watu wanatamani.
Wengine ukutana naye mtu anatamani anakuuliza nipeleke ulipochora. Lakini mtu unakuwa unashindwa kumjibu, unampa tu support sana nitakupeleka, lakini unashindwa kumwambia bwana ile jambo si nzuri. Wapo wanaotamani na wapo wasichana wananifuata hapa nyumbani, tupeleke mimi tulipochola, upochola. Tupigie simu, nawapa namba za simu, jamani namba mtu huyu, wanaenda hivyo.
Kuna mtu yote ambaye uliwahi kumsaidia akaenda kuchora tattoo na mwisho wa siku akaja kukulaumu, nimefanya kitu kibaya sana, nimeenda kuchora tattoo mwisho wa siku saizi najutia?
Hapana, hamna aliwahi kuja kunifuata kuniambia kuwa nimempeleka katika sehemu mbaya kuchora, hapana. Ila mimi nimewahi kuwafuata au marafiki zangu na mpaka leo nawachukia kwa wao walionishawishi kuchora tattoo.
Na wenyewe wanasemaje? Wanachukia kama wewe wanavyochukia?
Wao huwa hawachukii, wanaonyesha kuwa ndo foma ya maisha yao, wana relax, lakini mimi nimejuta. Naona pia ni hasira tu za kutoka kwa mume wangu katika ndoa yangu, changamoto. Sikupata watu sahihi wa ushauri wa kunishauri. Nilikurupuka. Hilo ndo ninalo.
Asilimia kubwa wanasemaga wanawake ambao wana tattoo hawapo kwenye mahusiano. Kuna ukweli gani ambao upo na wewe kwa vile sasa hivi haupo kwenye mahusiano, vipi kuhusiana na marafiki zako? Je, hivi ambavyo watu wengine wanasema kwamba ukiwa na tattoo lazima utakuwa upo single tu?
Hapana. Mimi naamini huo ni uongo. Kwa sababu mimi ninachoamini katika kuwa mtu mwenye tattoo na asiyekuwa na tattoo, moyo wa kupenda na mahusiano ni hapo pale pale, ni changamoto zao tu wenyewe. Ila asilimia kubwa kwa karne yetu hii ya sasa hivi, wasichana wengi wanaochora tattoo wanaonekana kama wauni, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wameshinda mabaa, wanakuwa hawana mahusiano na mtu mmoja. Mtu unakuta ana mahusiano zaidi ya watu wanne watano, utawa control vipi? Lakini kama mimi nilioelewa katika misingi ya dini, ila tu ni changamoto zimetokea za kimaisha za kidunia, mimi huwa napenda mahusiano ya mtu mmoja. Ila sasa kutokana na hili swala, mtu anakuwa anakosa kuniamini tena. Kwa ndo nakosa mahusiano kama hivyo. Mtu anaweza kukaa naye miaka miwili mitatu, aidha ndo kama nilivyokuambia na watoto tofauti wawili, mmoja nimezaa ndani ya ndoa na mume wangu, mwingine nimezalishwa na mtu mwingine. Nakuta mwanaume naye anatoka kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Na pia Uncle Max, kwa sasa hivi kwa mimi ninavyoona katika dunia yetu hii ya leo, sasa hivi dunia bwana imeisha, sio kama wazazi wetu walivyozaliwa miaka hiyo. Siku hizi dunia yetu ya sasa hivi imekuwa na changamoto nyingi za mahusiano. Unaweza ukawa umetulia lakini mwanaume akawa anakucheat. Yaani dunia ndio imekuwa hivyo. Sasa hivi mwanaume aliziki na mtu mmoja. Lakini kwa mimi kwa upande wangu juu ya kuwa na tattoo, mahusiano yangu huwa ni mamoja tu, ila ndo changamoto zilikuja katika mambo haya nilokuelezea ya tattoo, ndo changamoto zimekuwa nyingi.
Uliwahi pata mahusiano na mwanaume mwenye tattoo na mkaa naendana, wewe una tattoo na yeye ana tattoo?
Hapana, sijawahi kupata kwa sababu wanaume wengi wenye tattoo mimi ninavyozunguka ninavyokutana nao ni huwa visharobalo. Unakuta mwanaume ambaye hana fursa, au kwa huku kwetu tunasema ving'asti, ambao wanafugwa. Ndio huwa wana tattoo, lakini mtu ambaye mwenye kujitambua asilimia kubwa huwezi kumkuta na tattoo. Kwa mimi huwa siwapendi wanaume wa vile. Unakuta mwanaume kajichubua ndio ana tattoo. Wewe upo baa umeenda labda kunywa fresh mind una mawazo yako, na yeye pia unamkuta na yeye pia naye anakunywa na yeye anadanga. Ndio wanaume wa design kama hizo.
Wanasubiri kulelewa.
Wanasubiri kulelewa. Kwa wanaume wa hivyo huwa mimi siwapendi. Wananitongozaga lakini sijawahi kutembea nao, siwapendagi.
Alafu mimi napenda mwanaume mwenye muonekano, mwanaume mzuri, sio kuwa na tattoo.
Kwa sasa hivi
Mimi nimechora tattoo lakini mimi sipendi mwanaume mwenye tattoo.
Da, aisee, bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Amy bwana, dada ambaye anajutia kuchora tattoo kwa sababu zimempotezea muda, lakini pia zimemharibia future yake. Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani sana kukifanya na hakijafanyika baada tu ya kuona kwamba una tattoo na ukajua kabisa sababu ya hiki kitu kuto kufanyika ni kwamba kwa vile nimechora tattoo?
Kama mimi wakati nasoma nilikuwa napenda kuwa mwanasheria au mambo ya hoteli, lakini pia nako nimezunguka kwenye mahoteli hoteli pia amekataa vitu kama hivi.
Sababu una tattoo.
Kuna hoteli nyingine hazitaki vitu hivi.
Okay.
Labda kwenye mabando watu wanapenda kazi kama hizi, matatu muonekano. Unapokuwa unafanya kazi baa lazima usalaulike. Kwa ndoto zangu zimekatika kwa namna hiyo.
Kwa sasa hivi mwanaume ambao unamtamani au unapenda awe mume wako ni mwanaume wa namna gani?
Kwa mimi sasa hivi mwanaume ninayemtamani awe mwanaume wangu, napenda mwanaume mstaarabu. Nikizungumzia kifedha, usomi au elimu ni uongo, kwa sababu huwezi jua Mungu anakupa kwa wakati gani. Mimi nahitaji mwanaume yoyote tu ambaye yupo mstaarabu, mwenye biashara yake, mwenye kazi yake, ambaye tunaweza kukizi mahitaji na lugha nzuri kwenye mahusiano. Hivyo vingine naamini vinakuja baada ya na mipango. Na kupanga. Ndio hilo naloliamini.
Kiwango ambacho umekitaja kwamba unataka mwanaume wa namna hiyo, kwa sasa hivi mwanaume akijitokeza vipi, upo tayari kuwa kwenye mahusiano? Lakini pia akikwambia kwamba ufute tattoo moja au tattoo yenye jina la huyo mpenzi wako ambao wa zamani ambaye ulimchora, utakuwa tayari ufute tattoo ya jina la mpenzi wako ambao ulimchora zamani?
Nitakuwepo, nipo tayari.
Utakuwa upo tayari? Okay. Kwa sababu asilimia kubwa watu wanasema kwa nini umechora tattoo la mpenzi wako, kwamba muda wote unaweza kurudiana naye.
Na hilo ndo mtu linakuwa kubwa. Na kila mtu naye anatamani aandikwe yeye hivyo. Nipo tayari.
Lakini ukitaka kuongeza tattoo labda ya mpenzi wako ambayo kwa sasa hivi utakuwa naye, labda Mungu akikujalia ukapata mpenzi wako, upo tayari kuongeza tattoo nyingine ukamchora jina lake?
Hapana, sipo tayari kuongeza tattoo. Hizi nilizokuwa nazo zinatosha. Sipo tayari. Yeah. Sipo tayari kuongeza tattoo tena.
Okay. I see. Okay, sawa. Tupe neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, huenda watajifunza kitu kutoka kwako, licha kwamba umeongea mambo mengi sana, na kikubwa ni kwamba wewe unachoteseka sana ni mahusiano, kwamba hauna mahusiano yaliyo serious, na hata kama mwanaume akijitokeza kwako ni kwamba hazingatii, anakuchukulia kama mwanamke fulani hivi ambaye utakuwa upo naye leo, kesho, mwisho wa siku anakubwaga kwa sababu hana future na wewe.
Mimi kiukweli ninachowahusia hasa wasichana wenzangu, kwa sababu sisi wasichana ndio huwa tunawahi kukurupuka kuchukua maamuzi ya hasira. Tunatakiwa tuwe na subira na tufanye maamuzi kwa kutumia akili, kutulia. Mimi kilichonishinda ni subira na kutumia haraka zaidi. Kwa mimi ninachowashauri wasichana wenzangu, wasichore tattoo na pia hata jina la mwanaume usiliandike katika mwili wako.
Okay.
Na pia tattoo pia usichore, si jambo zuri.
Sababu mnaweza mkaachana.
Mnaweza kuachana na pia unaweza ukapata kazi sehemu, au pia ukakufanya udharaulike. Tattoo ni chanzo cha kudharaulika. Kwa hiyo ndo mimi natoa ushauri kwa upande wangu, sijajua wengine. Sababu kuna wengine wao wanapenda tattoo. Mimi natamani kuzifuta, mimi kila siku naona watu wengine wanazidi kuchora, kuchora na kuchora.
Unaonaje?
Naona hivi tunavyozunguka.
Yaani unajisikiaje unavyomuona mtu anaenda kuchora tattoo na mimi nataka nikachore tattoo?
Namsitiki, yani nasikitika kwenye moyo wangu kwa sababu najua madhara huwezi kuona hapa. Unakuja kuona baadaye kitu chochote. Asa unataka kuniambia hapa sasa ndio una miaka 28. Nitakapofika kuwa mzee, jamii itanichukuliaje au wajukuu zangu? Ni mtihani. Ni jambo tu la kumwomba Mungu kwa kweli, kama sio la kulizungumzia.
Okay. Vipi kama mtoto wako akija kuchora tattoo anasema mimi nataka niwe kama mama?
Hapana, kama anakuwepo hai siwezi kulikubali hilo swala, na hilo ndo nitakuwa ukemezi wangu mkubwa, nitakuwa namkemea mtoto wangu. Ni kweli siwezi kukubali.
Hizo tatu zote zimekosti kiasi gani? Au tatu kubwa ambayo ulichora kwa bei kubwa ni ipi?
Tatu kubwa ni hii ya mwanaume wangu kwa bei, kiukweli naweza kusema, nilisema uongo nimesahau, kwa sababu nilikuwa nachora kwa awamu. Kama nilivyokuambia ni kama zina ushetani ndani yake. Hii hapa nilichoraga 80,000, ukikaa tena mara umeenda kuchora hivi, kwa nimechora nyingi nyingi. Nyingine tu kama hivi unakuta ana kuchora tu kama hivi tu vinyota nyota, kwa sababu ni mteja wake kila siku, nyingine tu bure. Au unapokuwa napeleka mtu anakwambia Sister Amy, asante kwa kuniletea wateja. Hebu kaa nikuchore ua. Kwa kiukweli ndio hivyo.
Bwana, tutakutafuta tena siku nyingine kwa sababu bado tutakuwa tunataka tupate feedback kutoka kwako, unaendeleaje, lakini pia vipi mahusiano yatakuwa yapo vipi, kwa sababu sasa hivi kilio chako ni kwamba unatamani kuwa na mwanaume, na mwanaume ambaye unataka kumpata ndio hivyo vigezo ambavyo umeshaonesha, na kikubwa ni kwamba pingamizi kubwa ni kwamba ni mwanamke mzuri, lakini tattoo ndio chanzo, au sio bwana? Tattoo ndio chanzo kwamba hapati mwanaume aliye sahihi.
Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana.
Asante.
Haya.